Naam bwana.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa kwako.
Naam, naam, taibu bwana.
Mahala hapa panaitwa
Hapa humji yenyewe haswa waitwa Chundwa, lakini hii sehemu hii yaitwa Mwangala.
Mwangala. Ningetaka labda tuanze kwa kutueleza jina lako, maisha yako, shughuli zako.
Jina langu mimi naitwa Shigoo Adio Shigoo. Hili ndilo jina langu. Hili la Shigoo ni la babu wangu. Unaelewa bwana?
Naelewa.
Na mimi utaniuliza amali zangu za kazi.
Na umezaliwa hapa?
Nimezaliwa hapa hapa tokea mimi, mababu zangu, mababangu, maana wake vitu zote natoka hapa hapa. Tunaelewa?
Tunaelewana kabisa.
Na mimi nikawa kazi yangu mimi ni ukulima. Tena huu ukulima mimi nimeurithi kutoka kwa babangu, na baba aliurithi kwa babu wake, kwa babake, mimi nikawa ndimi ni mkulima.
Kilimo cha aina gani?
Kilimo ni kilimo ufuta, ni kilima mahindi, ni kilima mtama, ni kilima mawele. Mefahamu hizi vitu zote mimi nikawa niko bara. Na silimi hapa huvukia ng'ambo ile ya pili mimi kwenda kulima kule. Unafahamu? Kisha watoto wangu walipokuwa wamekuwa wavulana, mimi nikaacha kazi ya kulima. Nikawatia watoto wangu. Mimi nikaingia katika kazi ya utabibu, kuweza kutibu watu kwa maradhi ya baridi ya nini, maana nimebaki Mombasa kwa muda mrefu nikifanya mambo ya utibabu.
Tutakuja hapo, nataka nijue sana mambo hayo. Kwa hivyo kwa hivi sasa hebu turudi nyuma kidogo.
Haya, turudi.
Wewe mwenyewe ni Mbajuni.
Mimi ni Mbajuni.
Ningetaka kujua zaidi Wabajuni ni kina nani hasa, na tukisema Ubajunini tunazungumza juu ya sehemu gani, ukanda gani, sehemu gani?
Ubajuni.
Ubajuni.
Ama tuase kuanzia kutokea Ubajuni kikueleza maana kiwale waliosoma huwa wana tafsiri nyingi.
Naam.
Lakini mimi naweza kukwambia huu Ubajuni uendie kutoka Kismaiu mpaka uende kufikia hapo Gobweni hapo. Hii lakini kulingana makabila.
Naam.
Mfahamu? Wako Waomwe, Watakwa, Wazipingoni, Wachindini. Sasa kama vile
Ni kama ni katika Wabajuni ni wa aina mbalimbali
wale mbalimbali, lakini wao ni mabajuni wote, lakini kila mmoja ana ukoo wake.
wote.
Liligawanyika kwa ukoo.
Hebu nitajie koo hizi tena za Wabajuni.
Za Babajuni kwanza kuna Wasimambae, Watakwa, Wazipingoni, Waomwe. Mfahamu? Hawa katika sehemu ya Mabajuni. Mfahamu tena ile kubadilisha kwa Kiarabu, majina ya Kiarabu, kuna na mimi ni Tamimi, mimi ni hivi, mimi ni Chanda, mimi ni nani. Ndivyo katika hao, lakini katika hao Mabajuni. Mfahamu? Lakini katika sehemu ya Vave tasikia ni Nchanda, ni Nkiwayiu, ni Muani, ni Mumvumwe, ni Ntakwa, ni Ndipingoni. Katika ule shairi zilizotoka za Vave zamani.
Sasa katika Wabajuni wanajulikana sana kama ni wakulima hodari,
Hola ewa.
na katika kilimo chao ndio baadhi ya vyakula walivyokuwa wakilima ni hivyo ulivyotaja, au sio?
Ewa, ndio takula zetu
Ehe, za kiasili.
za kiasili.
Lakini kuna watu wanasema kwamba Wabajuni kumbe ni si tu kwamba ni wakulima, lakini pia ni wavuvi. Ni wavuvi
Wavuvi, wafahamu, wavua samaki.
wakivua.
Lakini kama hapa kwetu sisi hichi kijiji cha Chundwa, hapa huwa alikuwa hakuna wavuvi. Aliko wavuvi karibu wavuvi watatu wanne wakuvua kwa ile tukita maema. Uvuvi haswa uko Kizingitini. Kule ndipo wavuvi ile kabila yao wote ni wavuvi, bwana walikuwa wakiitwa Wangumi. Kama watu waliokuya wakiitwa Wangumi. Unaelewa? Na ile nchi ile ya Kizingitini ni nchi ya kuya. Nafahamu watu walio Kukawa huitwa Wangumi, ndio kukawa hapo ni pahala pa uvuvi. Nasi tukapwekea. Na faza pia nao wakapwekea uvuvi, kukawa mvavuvi pia. Hawa watoto wa kwetu sasa pia hutoka wakaenda faza wakivua samaki. Hapa kwetu mavuvi ni kidogo sana, kwa sababu wao walikuwa kazi sana hapa. Ilikuwa kazi tulipoinukia si ni ukulima. Sisi tukifanya kazi yetu ni ukulima tu, nifahamu eh?
Na mifugo
Na mifugo tunao hapa, tukawalea mbuzi, ng'ombe, nini, umefahamu, mapunda, kila kitu hapa tulikuwa tuko sawa. Lakini hapa tukabaisi hulima minazi hapa kisiwani, sababu hichi kisiwa chetu tumezungukwa na bahari chote.
na minazi sasa, mkishalima minazi mnapata chakula cha aina gani kutokana na minazi?
Nkutumaini zile nazi kisha kuvunda mbacha zile kwenda kuuza le makopa wale wenye kusaga mafuta, ndio liko mimi nikuuza ni kuuza kupata pesa tu hii mashamba maembe, unafahamu eh? Ukulima sote tukilima huko bara
Bara sehemu gani?
bara sehemu kwandia bara ilikuwa kwandia huku bara hisi tuna sehemu nyingi sana, kuanzia kutoka Sadani, Kengeni, Mwadhi, mefahamu Vumbe, mefahamu eh? Mpaka kufika Dhankokoni, hiyo yote ni bara, mpaka Mvundeni, mpaka kusikila Kiunga, hiyo ni sehemu huchwa bara wote. Wale wazee kule hawakupanda michi ya kudumu kwa sababu kulikuwa hakuna amani sana zamani.
Nieleze hilo.
Kule zamani kwanza kwa na Wagala siku zote wakipondana na mabajuni wakenda, wakati ule ilikuwa kukipigwa, kuna nchi moja hupigwa mpira, huchwa mpira amwe hukorwa. Wale wazee walipo wakitoka wakaenda kule, wakaenda huko wakiuza madonge. Hatuisi wazungu walikuwa wakifanyia nini vitu hizo bwana, ilikuwa wakinunua wazungu, isi tulikuwa hatuna njia ya kuwafanyia kitu chochote wa madonge yao, umefahamu eh? Basi walikuwa wakipambana na Wagala kule wakitoa na roho. Hungala alipoondoka alipoangia hun Somali sasa chumucho shifta na nini, haliko kwanza ni Wagala waliko huko ni hawa Wagala, kabila la Wagala, mfahamu eh? Sasa sisi kule tukawa hatuamini wazee wetu kubunisha mashamba kama hapa kisiwani, kusema bara tumbo la ndovu. Maana itumbo la ndovu, ule ndovu ukingurumisha ichumbo hiyo hapo hakuna amani tena. Ndovu njiwa tembo, maana takwambia hiya itakuwa umefahamu kwa uzuri ule tembo ule mcha tembo isi mcha ndovu.
Ni tembo.
Sasa ule akifanya huyiwa hapa iko hatari hapa.
Hakuna amani.
Hakuna amani, hakuna amani. Umefahamu eh? Basi wazee wakisema bara ni tumbo la ndovu, mara likingurumishwa wa amani hakuna. Unafahamu? Nilipotoka hapo mimi nikaingia katika mambo ya nini sasa, nikatoka katika ukulima nikaingia katika mambo ambayo ya kama kuambia ya utabibu. Kisha
Hebu kabla hujafika hapo, nataka nikurudishe nyuma kidogo.
ni rudi tu.
Kwa hivyo mashifta, kulikuwa na Wagala walikuja na mashifta wa Somali.
Na mashifta hawa wa Somali sasa.
Kwa hivyo mashifta.
Wa Somali ndo mashifta.
Kwa hivyo ikawa sasa hakukaliki tena kilimo, watu wakahamia.
Hakukaliki tena. Sasa tuko aisi ulima huendelea, lakini hisi kama kulingana kuharibika ulimwengu ni wakati wa Kenyatta, kuwa na serikali ya Kenyatta uhuru.
Hapo baada ya uhuru wa mwaka 63.
Sasa hapo sasa hapo ndo hungie shifta sasa hapo Ngala mkimbia sasa, Ngala hako tena sasa, zicha zilizoko ndo Somali bakavunda sasa miji yote iliyoko bara huko, watu wakapotelea huku Rasini, kwapi Lamu pale, pale Lamu watu wa barani wangi ndio waloko Lamu, ikiwa ni Walamu wenyewe wameshatoka wako hata majumba wamedhanya wamembodia wazungu mangi majumba yale ya Lamu ile mikubwa imeuzwa. Unafahamu eh?
Barabara kabisa kabisa.
Unaelewa bwana?
Sasa kwa hivyo ikawa sasa Wabajuni ambao wakiwa wamefaulu katika kilimo wakaanza kutawanyika kuingia visiwani, kwenda mijini, kila mahali.
Na kilimo Iswani wa mjini sasa wa bwana Sasa hapo
Sasa yule Athari yake kwa utamaduni, maanake kama kilimo kilikuwa ndicho kimeshika utamaduni kabisa.
huwa naam
Utamaduni ukaanza kwenda.
ukapotea, sababu sasa si hapa kwetu sisi katika hii sehemu ya Mabajuni, sisi siwezi kukwambia urongo, ilikuwa hakuna mtu mwenye kutaraji wali ule wa mchele, sio cha mpunga, wale wa mpunga. Wewe mtoto ukiwa umepika wali wa mchele na uko chuoni usoma asubuhi, kama amekula saa 6 hunusa mwenzao mkono, mwambie amekula ule mpunga leo, amekula ule mpunga mimi leo. Sicho nakula wali wa mahindi.
Kwa hivyo chakula cha Mbajuni hasa kilikuwa
Ndio alikuwa asoma mahindi, kunde. Kunde zile zichozo mbazi zile nini zile aina ya kunde. Hii Bajuni ilikuwa ni vyakula vyetu sana, hatukuwa na vyakula vya kulima mchele, sababu huko hatukulima mchele hizi.
chakula cha shamba zaidi hicho na nyama.
Ewa na nyama, unafahamu. Na hapo tu alikuwa kwa uhuru wa nyama, hakuna baada kushikwa na kushikwa kwamba umeshika nyama ume nini. Nyama tukila tu nyama hapa digidigi hapa tukivinda huko watu tukudie saa 10 watoto huuza tu, hakuna baha wako free.
Sasa hebu tupige hatua kidogo, manake umeniambia kwamba ukafanya kilimo, ukafanya mambo mengi sana kilimoni, kisha baadaye ukaingia kwenye mambo ya tiba.
Kange nalisomea
Uliingia vipi katika mambo ya tiba? Ulisomea? Nieleze.
na shekhe langu alikuwa hapa. Hii shamba hii pia ilikuwa ni yake hapa niliponunua ardhi hii. Nikasoma kwake, kisha nikaenda nikasomea na kwa wengine kwa sababu kupata ile tib kuijua, nifahamu. Nikasoma nikawa mimi sasa naendelea katika mambo ya tib. Sasa hapa ilipofika hapa, kama nilikuwa nimeata nikaondoka, kwa sababu nilipata moyo kawa siwezi zile tahluka zile tena mimi sasa. Heri ndugu zangu nyumbani, nikae hapa kwangu. Tunaelewa bwana eh?
Naelewa.
Sasa kiukulima mi hapa nilipo nilikuwa ndimi sasa mbakieo ni kama mimi ndiye mkuru wa wakulima, ingawa siwezi tena kwenda kulima bara, watoto wako huko ya na hivi hivi mihuenda nikawaangalia kazi siwezi hutaka kujaribu, uone mikono hiyo katika mzee mwingine nami kushika panga.
Huwezi.
Sasa siwezi ile kazi, imenishinda, miaka ni mingi. Hapo zamani tukitoka hapa isi chwada hoko bara, ukimwambia Jape, Jape ni ule kapteni ule wa wenyu, Jape utenge ntepe hata mangiai chuavie changa chukiata ng'ambo chukipanda dhombo shibe la machumbo dawake nyumbani kudawake njini, si wako chondao tena hoko tena tutarudi hachurudi. Unafahamu bwana, umeelewa?
Naelewa. Kabisa. Kwa hivyo mnatoka na mtu hujui kama utarudi vipi.
Hutarudi sasa ndo huko hoko kama umekadha na wake shendeza na sokuweza hurudi ndiani hawezi. Bana hoko nkudito
Kudito.
hiya hili jua lililoko liliwakalo sampuli watu hoko wang'ang'ana kusumufuta, wengine wasama kukata msitu.
Kata msitu.
Ha?
Hebu nieleze vizuri manake kadri ninavyosikiza kilimo cha Bajuni ndivyo ninavyoamini kwamba kulikuwa kuna sherehe mbalimbali ambazo zilishikanishwa na kilimo.
Mbali kabisa kabisa, na ndio kabisa.
Hebu nieleze zaidi. Kulikuwa na sherehe zipi, kulikuwa na imani zipi na mambo kama hayo?
Wajua tulipokwenda tukikata msitu, tukisha kukata ule msitu isi kwetu tuhuienda sherehe hapo. Sasa msitu tumekata na huwa tumefanya kama chama fulani, kama watu 15, watu 20, watu 30. Leo ni siku ambapo kesho tutaenda kuchoma moto mashamba. Hapo yaanza sherehe. Kawaida kwanza lazima tuwe na mzee pale. Mzee wajua mzee mkubwa.
Mzee ndio, mkubwa.
Abendi tuna hoi si amri, lazima tumsikiza hoyo bwana.
Tulomuweka ndiye mzee wetu wa kututolea mashauri yoyote. Sasa ewa lazima tufanye mkutano, mfahamu?
Mkienda shamba mfanye hivi,
Maana wale wazee wadene tufanya nkucha wadhimbwi na vaku na nkuchamano wa vakukonde wakuu wale wakuru wote hapo wakutane.
wakuru wote wakuta.
Wakuru wote hapo wakutane. Unaelewa bwana? Hapo wakasema hapo sasa hutoa shauri la kwenda ante, hutoa shauri la kwendea inde. Kwendea inde kwenda kwapi? Kwenda kukachwa hichu sasa hapo. Unafahamu? Wakala mashauri yao, wakisha kukamilika hapo watu walikuwa na watu wenye kusoma. Wale walimu wale. Mfahamu? Hapo sasa tukisha kukomba tumekutana pale, habiwa kolina wahina walo wakisoma, nasi wakulima pia tuko shuarani, tuko hapo, si wakulima na si wenyewe wote husikiza wale wazee husoma. Hapo ikachua pefu kuombwa latifu, harufu ya pefu ikaenda mbinguni, kuchia pefu le motoni, tukachia udi kuomba wadudi, umefahamu? Chuma Muhammad achia uni, unaelewa? Lakini hapo tukachia uvumba kumuomba anga, tusichunde kinga kesho tukenda hokondeni honde vibake yote manaye kuve hakuna matando tushapiga mocho kuisha kila kitu, tunaelewa
Naelewa. Kwa hivyo kuna kuomba kinga, kuna baraka na kwamba kila kitu chende sawa.
kila kitu. Ewa bwana, unaelewa bwana. Hapo kukaombwa hizo vitu hapo wazee sasa hapo kwa natinde ng'ombe sasa hapa mkuu wa pembe hapo suni na viombe wakingurumia zile kwamba chamba cha ng'ombe zile katindwa ng'ombe hapo,
Natimba.
tindwa ng'ombe bwana sadaka hiyo. Fahamu? Sasa maana sadaka tushafanya sadaka tutaka na mtudi sasa huko, mfahamu? Lakini pale unatoa shairi wale wazee, fahamu bwana, akwambia unikosapo, mwambia bibi yake, mwambia unikosapo sitange, niko madhivani kanga hubika nyongo mitae damu mihukandria vunga hii damu wangu nitokao kwa michi kule mihukandria vunga uvunga ni upikao mikono oto bandamu. Tena jerahae haiandoki haipoi kovu wake hambachi gamba. Niko msichuni ukaja msitu hapo, unaelewa bwana?
Ukinikosa niko kule.
Niko sapo sitange we, niko madhivani kanga hubika nyongo mitae damu ni hukandria bunga tena jerahae haipoi kovu hayambachi gamba mane kwa waume hapo
Wanawake
na vake shindeza na sokuweza hoko hurudi ndiani, mfahamu?
waume wanawaambia wake.
Sasa hapo kuna mwalimu sasa hapo, mimi nilikuwa ni kazi yangu pia mwalimu. Mwalimu wangu alinipa kazi ya kufanya mwalimu. Siku hiyo tutabuka na mwalimu isimu ni tulumu nshiko yamu chombo chikioea. Tunaelewa? Akonda kuchoma mocho. Tena siku hiyo ndo nyumba nitawia. Matasalia. Umefahamu? Nyumba zitawia matasalia. Valo wakikaa watadhimbiria, wako majoka ndani nini, wote watakimbia huko. Watakuwa hakuna nyumba tena. Sababu wake msitu tukitinda kule ndani wako na nyumba, wako na watu waketirie. Mfahamu?
Hayo majoka sasa itabidi yatoroke.
Bakimbie. Sasa nyumba imeundika. Unaelewa? Lakini basi kulingana na mwenelivyo kiukulima, hii ilikuwa ni kazi ambayo tumeonyuka nao kwa muda mrefu sana na tunaijua. Na ule mwalimu ilikuwa kazi yake, una sehemu hufanyiwa Naye anasikizwa taimu ndiye anatoa sasa ya kuwa taimu fulani ndio kuchoma mocho. Na leo utaenda kuona namna kulivo wote na wachu hawa watachoma mocho sampuli gani wachu hawa wasiangamie. Maana utaianza moto mwingi kutoka hapa mpaka fadha, tena tandu la moto kuna ndia zake sasa za wewe utanena itache maana wake George na alipotukua na alipotembeza naambia itakuwaje?
Maanake ni moto mwingi
Kwamba taiona dakika 7 takuwa hakuna chochote, watu wako ndani tembea. Hii tawaka kwa dakika 7 tu mambo atakuisha kila kitu. Unaelewa? Sasa yule mwalimu pale ndio anakusanya wale wakulima. Akabaita wale wakulima wote wakawa wako pahala pamoja. Kwa sababu ukiwa hukuonekana hapa kukaliwa chakula hapo, watu wote wako watu sasa haya fulani ende pahala fulani, fulani ashike pahala fulani. Sababu wakati huo walikuwa watu wakishika na bunduki, ukimwambia komesha mocho uwe, ikiwa hukomeshi mocho niko tayari kukuvua uwe, hapa liko ndani walikuwa watu wengi, wewe hadi nikubike risasi nikuvue, utachekecheza watu wengi ndani. Umefahamu? Ilikuwa katika wakati wa mapiso ni kwenda kuchoma mashamba mocho hisi chulimavo ni mambo mukia kama kuona profesa utaweza kuona watu hawa ni mambo ya kiajabu haya, lakini tushazoea wenyewe, tuna mipango hupanga hadhuriki mtu dakika 10 tu hizi huwa shamba kutoka fadha mpaka hapa ili lilipo huwa imekwisha kuchoma mocho wote mara moja, na watu twatela ngoma inde tuangalia juu huko sasa hapo
na watu wanaanza ku. Halafu sasa wakati wa kupanda
kwa kupanda, kula mmoja upanda kwake, huwa ile kula mmoja una sehemu yake mwenyewe liko alama manaye mfahamu si huichakuo pale ulipokacha msitu una hata miti ya moja moja, ile ndio kuo yako ile.
kuoya sehemu yako ile.
Sasa pale hewa mwenzako akitaka kuingia hapa katika kuo yako, basi sipo pale umwambie hapo tumebika kuo, usimle nduo. Ukimla nduo watavunda hisani, maana tutachecha. Fahamu eh? Hii kuo tumeweka ili usimle nduo, sinchilie nduo hapa kitu chochote. Ukawa wewe alama yako ni hii, wewe unichilia huku mimi. Mwambia basi tumepiga kuo, usimle nduo. Ukimla nduo wewe sisi tutavunja hisani, tutachecha. Unafahamu bwana?
Nafikiri Bwana Mzee Shigoo, kuna wakati mmoja mimi na yeye tumekuwa ndani ya msitu pamoja, lakini mimi nilikuwa mtoto sasa, na ni msitu ulikuwa wachoma na watu wa Ndao, na alisimamia ni Ali Bwana Musa, na ikatokea wakati kwamba kuna bwana mmoja alitangulia kuwasha moto, ikawa watu watafundika ndani ndani,
Naam bwana. Naam. Naam, taib najua. Ali bwana Musa, naam. Ehe. Ewa. Ehe.
alafu watu wakataka kuleta
Kuleta fujo kumuua ule mtu. Na honde zikatupwa sasa, zikakimbiwa, watu wakakimbia. Zikajibakia zile honde kwa nguvu za moto tu kule, umefahamu? Lakini ile honde limetupwa sababu ametia moto kimakosa.
Hebu ningetaka kupokea hiyo vizuri. Hiyo hadithi kwamba wakati mwingine hutokea mtu akatia moto kimakosa.
Kutokea kimakosa.
Sasa hebu nipe hiyo hadithi, ilikuwa iliendaje wakati huo?
Wakati huo ilikuwa huwa ni fujo kubwa sana. Umetia moto kimakosa, wala hutatangamana na ndugu kwa siku hiyo. Wewe utajua mimi nimefanya makosa, utakimbia. Maana unena mimi lau jamaa wakini watatokea mtu yote ambike panga.
kutokea yale makosa, lakini
Makosa hutokea bana, umekwambia wewe nenda sehemu fulani. Kule wewe ndio chia moto, lakini wewe fulani sitie moto wako paka umuone fulani amefika mahala fulani, wewe utoke na moto wako. Tunaelewa?
sana.
Sababu huku ndani wameingia watu na wayana moto, na ndia hakuna isipokuwa ni hii.
Sasa huo ukio kipita na mocho hapa hapa waloko hoko na hoko na wamejia mocho wa huku tatokea kwa njia gani?
Jala jalala.
Kwa hivyo kutia moto kulikuwa na taratibu zake na miiko yake.
Bana nakupa hia.
Sasa hivi zote ndia za moto hivi. Hivi zote ndia za moto.
Muonyeshe hapa.
Kusi ni hii, kaskadi ni hii.
Kusi ni hii. Moja kwa moja hii.
Ndio kusi moja kwa moja. Na hii ni kaskadi moja kwa moja.
Moja kwa moja hiyo.
Na hii ni kaskazi moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Lakini uhakikishe moto mwanzo huchiwa kipembe chati ni hapa.
Mbicha.
Ona? Pangine hii kaskazi ni hatua 300. Kusi ni 200, mtalingamana? Sema mlingamana. Sasa wewe hapa lazima weko mtu kwenye hingama.
Hiyo huchangama hapo.
Ngama hii. Sasa vute moto huu, akimbona huu bado hayatokeza pale anze. Pole pole, pole pole, pole pole paka yavadirikanisha. Akisha kudirikanisha hasimami, atakuwa kudhiria ngama hii. Kwa sababu huo ukia hapo kipicha wale uko ndani ameshakufa. Sasa wewe utakuya hapa undivye huu, umuche huu mpaka hapo povodhanyisha pamoja. Wewe kazi yako ngwanda mangama. Jamani elewa. Sasa hii kipembe chati. Takwenda zenyu mwisho. Hapa sasa hapa. Hapa nao watakuya hapa siku 60, hii ndio 60. Sasa watapanda hii. Hii ndio Lomangwe. Lomangwe ndio hii. Kipembe la juu la kwava. Kipembe chati, kipembe cha la kuto. Kibula.
Sasa hapo wameisha kuwa kula mmoja ametoka usalama. Lakini ikiwa huu ametia moto hapa, huu ameweka moto hapa, amepita hapa, huu hajamtoka huku kuya hapa, huu umeshamfungiza uwe, umeshamuua.
Sasa hapo hayatoko. Hilo la
Hatoki.
Atoki tena.
hatoki kwa sababu ndia ni hii. Kisha kuna makosa mengine. Baada huu hapa uko imara. Huko atoke salama na huu atoke salama. Lakini huu akusia yihu. Na ule mpaka kwa vipimo. Huu mwenye kusia yihu mpaka hakikishe honde imeavanya. Na ende paondoke na moja. Sasa kuna wakati mwingine ukianza kucha kipembe chake tambona na mwenye kusia yihu umeuchia. Sasa pale mwenye tini tapisa tupande kutoka kwa mbili.
Huku hapisi tena sasa, lazima atoke mbio.
Mimi
Sasa. Kwa hivyo makosa hutokea. Kwa hivyo kuna utaratibu na kuna sayansi ya kudhibiti moto
Hutokea. Kabisa. Ya kudhibiti moto.
ili watu watoke.
Watu watoke.
salama.
Patikana usalama. Sio kama kule bara utaona vichuka vichuka pahala watu wamelima pale, ule melima bara pale. Isi kwetu ni msitu moja kwa moja.
Sasa uliniambia kwamba kabla ya kutia msitu moto kuna hizi sherehe, kuna kusoma, kuna mawaidha, mausia na nini, kuna kuchinja, kuna kutoa sadaka, mambo yote yanafanywa.
Naam. Naam bwana. Naam. Ndio, lazima hapa bagalifamu.
Alafu sasa kuna yale maelekezo na kadhalika.
Kanda hapa wakulima kula mmoja hapo waona kuku, lazima unlazimishe aje na kuku.
Aje na kuku.
Sababu ile kuku atatindwa sadaka kule. Pale moto uendelea, kuna bwana mmoja hufanywa ni hamali, mwalimu wamemweka kama hamali wake. Mfahamu wakutukua kuku sasa kwa tenda kuanza moto.
Tukua kuku.
Anachinjwa lini?
Hapo hapo
Hapo hapo katika hizo katika moto wakati moto ume
katika moto hapo uchinja iye pale pale hutoka mbio ukimbia. Moto uchiwe hiyo hutinda.
dakika hiyo hiyo hapo hapo.
Hapo hapo ukaliembe mbio wakwende huko kwa maguu hivi mbio. Sasa bwana unaona kisu chake na metukua na kuku wote minyama mekata kuku basi damu kiwe kwa nyuma huku humnyang'anya kabisa.
Sasa
Swala langu ni kwamba ule mwalimu
Naam bwana. Naam.
kuambia ile timu ile kutia moto time kadhaa, kufanya vipi ile hesabu mpaka akajua kwamba.
Chwaiva isi chwaiva upisaji wenyewe haswa ni kuanzia saa 7 au saa 8. Sababu upepo huwachushalenga huu upepo temu hii saa hii ushaelekea ndia moja tu, haubadiliki. Sababu moto tukitia hisi tutumainia upepo huu au huu. Lau tutapigwa na upepo huu kutoka tini honda dhivaki, au pepo toke hoko honda dhivaki, zitakwisha.
Tayala pale pale chotumania huu pepo huu hapa itoiva sasa hapa ya hapa isi hizi tulivu kwa temu hii upepo haubadiliki tena, ndia moja sasa ya ndipo ile mwalimu kutukuliwa kwa sababu atoe saa temu fulani kwa sababu ya upepo.
Pepo.
Maana mwalimu ana mocho, zile ni nguvu za Mungu tu. Mocho mwanangu, zile ni nguvu za Mungu. Ukaenda kuuona ule mocho, ukatoka kuchuchia po mocho isi ukauangalia, utaiona ile tange mocho hauyasikilia pale, ile tange hunyuka hivi. Nguvu za mocho huku nyuma, ngurumo wa mocho huku na nguruma sasa wandao huko. Sasa utaiona ile tange hunyuka hiya, tena kama bembea. Unafahamu? Sasa ndipo napo kukwamba hizi ni nguvu za Mungu hizi, hiya mambo haya bwana. Dakika 7 pahala pawendo pahatua hapa pakarasini dakika 7 mefungiza honde 7 kuna kitu chochote. Watu wamebika vilemba wafunzie mashikio tu wako ndani hutembea kuangalia mahala gani pasipo kuwaka.
Kumewaka.
Unaenda wanyama wamekufa hapo ndani, majoka, wanyama wamekufa bana. Unaelewa bana?
Kwa sababu sherehe ni watu wamecheza na nini, halafu kila mmoja anajua ataenda wapi.
Naam.
Kwa hivyo baada ya sherehe kila mtu anaenda mahala pake kwanza.
Ewa bana.
Lakini atajuaje? Kwa sababu mko mbali, kila mtu yuko mbali.
Naam.
Watajuaje sasa ndio tutie moto?
Na wote pia tuko pamoja wote watu wote hapo.
Oh, pamoja.
Kuna yule mwalimu
Ho mwalimu alioko hapo hapo pahala hucho kilangoni. Watu wote mpaka waveko hapo wote wakulima. Haya fulani wewe utaziwia kwapi? Imi niko utaziwia mlango fulani, utaziwia mlango fulani. Wewe utaziwia mahala fulani. Atangia ndani kupisa ni nani? Ni fulani na fulani na fulani. Hayo wewe kwako atakuwa ni fulani na fulani. Ngama atadhivia ni nani? Ni fulani. Maana kumesha kupangwa kula mmoja ameiwa lile lake ashishiele.
Wewe ngamani wao hivyo ngama.
Mwenye ngama amesha kuivikana bwana, mwenye kukwamba mwenye kuchi aba watakavongia ndani mbachugani na nyanya nani na nani kuingia huko ndani, nawe kwako kwako wataongea ndani nani na nani. Basi bwana wachuko katika muyi nzima woko hoko. Umefahamu bwana? Basi wakulima wopweke muyi nzima na wageni waliovalika wote wako huko. Sasa pale sasa umewapanga uwe sasa. Na kupanga ni wale watu wa ngama wenye kuzuia zile ngama. Umefahamu? Na ule mwenye ngama takamchu sumsumu kukimbia na ipanga lake mkononi. Sasa kibawa yao fuli huku na mocho umbio huku uko mbali, umwambie zuia mocho, ndona mocho taratibu, zuia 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 zuia, aya aya aya, na uye mocho upande wako, aya aya, mkidakana hapo wamepicha onda mbio. Sasa uwe pale huwa husimami tena, ukimbia onda kuidhibia ngama ingine. Unafahamu? Na kama ile honde ni nyingi sana, kama mwaka juzi chulipopisa sicho kuna watu 66 tukaipisa siku mbili honde isipisike siku moja, tukaichasua tukatukua wachu hapa, tukatukua kutinda ng'ombe kule Ruweda katupa ng'ombe mzima kuna kutinda. Sasa katukua watu wengi sana hapa imi. Na mimi nawika na dimi mwenye kupanga sasa. Kenda kiangalia honde kama jamani, honde hii hatuwezi kuipisa kwa siku moja. Sababu wake mtu atakotoka na moto kipembe chake paka kusikilia nilomangu huko kutanguka ndiani. Ni mwendo mrefu. Kwa hatua zetu chupimazo isi hatua ngapi? Hatua 6,000. 6,000 utoke mahala juu kali, utoke novyo kwa mahala ukimbie kwa 6,000 sipokuwa mbele watu wanaozoea wa mbio. Kiwa ni chungine wanguka. Unafahamu? Kwamba sasa hakuna njia sasa hapa isi iliyoko hapa tutachasua hii kaskazi kuu tutaifanya ndio kaskazi ya Mpindo. Leo tutapisa upande huu, kesho tutanyuka na mocho kwa upande huu. Haipisiki siku moja hii itakuwa. Tukipisani siku moja roho zingine zitakwenda, zitakufa hapa watu.
66 nyingi,
Bana.
Wow.
66 nyingi.
Watu 66. Na kula alimieo na kula moya andoseo pangeno andoseo na hatua 400 500.
600, 700. Haya.
Sasa mzee, kuna katika wale kuku nasikia huwa kuna rangi tofauti tofauti.
Naam bwana. Naam. Naam.
Sasa wanamaanisha nini wale kuku rangi tofauti tofauti?
Wale kuku wale wa rangi tofauti tutafudhao ndisi walimu. Humwambia pale sasa sisi ukichia moto ule kuku mweupe, ule kuku mweupe bwana kwamba tavuka na wamamba mbili wa simba. Chuvuche maninga ngechangani wamamba nkukule chumicho la kodhi lene litone tone sampuli hiyo. Lende wamamba ule. Mfahamu? Sasa ule kuku mweupe isi ule vundi adumi. So wake ule mocho utapopanda kule ile mpochi yake ya anini honda kutaka kushika yuva. Sasa ukishika yuva upepo haribika na honde huwadhaisha kuwaka. Sasa pale siwa husoma sasa pale fama adum fa uhliku birihin sarsarin atiya khudhuhu fahuluhu thumma aljahima sallu, tukilibika lile deum. Sasa leo utalikuwa unashuka tu. Unafahamu bwana? Unafahamu. Sasa ule utakuwa kuna kuku mwekundu ule, ule ndiye mbwa mocho ule sasa ndio utavuka na wadiro hapo. Unafahamu? Mwenye chapacharo. Mfahamu? Tabuka na wadiro mwenye chapacharo kibika wadiro ndugu ni pokeani. Mfahamu? Maana kuku wale utukuliwa kila sapuli fulani, una kuku mwekundu ule, una kuku wajivu. Ule wajivu kuku wachusha Kupisa. Sasa pale ndo tindo wapi? Fahamu? Sasa ule hamali pengine umetukua kuku 10 au 15 lakini menyang'anywa na naye apangene mebaki na wawili. Maana ukintinda nami mtunda kwa vio na mekantukua. Fahamu bwana. Yule hamali mwingine maskini huwa amefanya kazi kijinga tu. Mfahamu, wamevachukua ile mikuku kwa mbio na kucheseka na kutinda kitindo huwa ile kuku hayajiponda hayamwendoe maguu huo umesha kuchika. Wandao kwa mbio. Unaelewa? Lakini tamu kule profesa ni kuyo ukaona kule kupiswavo.
Sawa.
Maana yule Jojo wa Bungu naliko kintukua kenda naye kule chukikesha kantembeza kambonya mahala pa kilango ni hapa. Vachu wakatoa nini wataketi hapa. Sasa huo wakatoa mocho haendo chutaketi hapa hisi. Vachu watachupicha hapa kwa mbio hisi hapa. Utobona, lakini akanambia sasa tuwese boti bandarini. Sasa hebu nielezea mzee, sasa itakuwaje, itakuwa siku ngapi kumalizika hivi kuwaka kwamba dakika 7? Ananiambia dakika 7 hii? Hapana mzee, kwamba ngoja utaona huko hapa hapa wewe. Kwamba dakika 7 hapa takuwa hakuna chochote choshikandia chora zetu sisi.
Kwisha.
Kwisha. Sasa pale profesa ndio kuweza kuona mambo mengi sana. Kaona namna wewe karibu sasa tena siku za mapiso dhaja. Mfahamu eh? Mwezi wa Shabani huu sasa mapiso yatakuwa tayari. Mimi kama nilikumeiwa mwezi wa Shabani itakuwa sasa mapiso jamaa na hawajamaliza kusema itakuwa ni lini mwezi wa Shabani. Ngalikwambia profesa ndo utakapokaa nao ende nao bara hapo.
Tuangalie.
Wewe ndo kuangalia ile mambo alivyo ndipo utaupata uivo huku watu hukufanya vipi na kazi hii fanywa huko namna gani. Maana hapo utawekumndana mashamba wewe. Na honde zimechemwa na hizo hapo. Na ukiangalia uditembee udiangalie kweli hizi zitapiswa zitachiwa moto ziandoke kwa mara moja hivi.
Hii Vave inachezwa wakati wa sherehe ama wakati moto bado uko juu?
Hapana, mocho bado hatujaenda Kupisa. Ile sherehe hufanywa usiku.
Nafanya usiku kabla
Kukatindwa wanyama hapo, kukapikwa chakula, nyimbo zikaimbwa hapo.
nyimbo hizo
Unafahamu eh?
Vave ikatolewa
Vave ikatolewa hapo, rande ikatezwa siku hiyo mpaka asubuhi, tuchonda mchuni kwenda Kupisa.
Randa
Unafahamu eh?
naifahamu.
Hizo zisikia hapo yo bismillah chwambe Mungu chumuombe mbumba dhivumbe na iteze nane. Mfahamu? Mbumba dhivumbe na mbuzi na ng'ombe suni na viombe alovumba ndiye. Tena mbumba riziki ni Mola wa haki, hakuna mmoja ansahau. Mfahamu bwana? Hizo ndo zanda wawe sasa. Mfahamu eh?
Dhambi zilikuwa Vave ilikuwa ni ya kujibizana ama ilikuwa aha,
Ya kujibizana. Vave ya kujibizana.
Mfahamu vave mmoja huwa mafundi hapo tena wanagereri watafutana kufungana, maana sababu yake masiala mazito mazito. Mfahamu, mmoja uwe mkoya kule, mmoja uko huku. Sababu zamani fundi wa vave mkubwa aliko bwana mmoja kichwa Bwana Mahadhi, kwao ni hapa kwape na Mbundeni. Kwa lina na mmoja naye ajidai ni fundi mwenyewe hapo akichwa Tora, naye adai mwenyewe ni fundi mkubwa hapo, na kwao ni hapo Matroni hapo. Sasa safari moja hapo mbatu hutafutana kwa ugereri hapo. Basi alipokwenda Mvundeni Tora alipoalikwa hapo kunenda, alipopiga ukele akamwambia, hamuyambo mwalojenga jengo hapa ni mshua limango mshuara gani? Mfahamu? Ule akatoa akanjibu akamwambia, Kongo ngeni uone lango ushike usimbu ngie kwa ndani. Akamwambia, sinyongi mimi nipewa po Kongo, kipa wa Kongoni mimi sinyongi kungia. Mfahamu? Akamwambia, ni mbwene basi mihoko hoko ntokapo hapa ni yepo mikwenyu nimeona mambo. Ule akamuuliza, umbweneni? Umbwene nini maana uene nini?
Uwe na nini?
Mfahamu? Umbweneni hoko tokapo hapa hapo yepo liona nini? Akamwambia, nje na hutedha kwa nemo imeo babo la dhishimo nikosapo nemo huunga chaji. Kiunga nchaji hufiringa ngoji wenye nsumbiji wakavumbikia. Eo hutedha kitedha komwe kiongeza hata kilivadha kimbini hamuna ni ali fundi. Amemfunga hapo sasa. Amwambia ndichu gani hizo? Wawe. Ule akamwimbia shairi lake. Akamwambia uninavo vave vave ni vave vave kwavo shinani vave kwa Bwana Mahadhi nzaliwa kisiwani kisiwa kisicho kombo muyu sio lahani iye kama havedhi uvua ni ng'amba wa udhivani. Ho mzee hapo. Fahamu? Akamwambia mbweneni mzee Tora. Akamuuliza tena kakampa. Fahamu? Akamwambia mzee Tora nalo shajari langu wewe nilichungeje hapa kapwani. Umefahamu? Mambo kwa wenyewe mambo ni wengine kutamani ni hamna wawe kina Bwana Mahadhi. Unaelewa lakini bwana.
Kabisa.
Maana eyo na haikufunguka hiyo, ilikuwa kufunguliwa na mamake.
Mamake ndiye alikwenda kufungua.
Mamake akitwa Mame Chacha ndio alioifungua hiyo. Tena akaya akaifungua bila kuweza kujulikana. Alipokuwa akamwambia kuna mwanawe akichwa nani yule, akamwambia mwanangu kunani omboni kuna kilio huko hulio tedha randa kwelikweli hapo. Akamwambia wewe baba ameshikwa yeye na Nthetora. Hai mene naye Nthetora, akamwambia mene na kadhaa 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 kadhaa. Akamwambia nchudele kandu wangu babako ni vae akiume naye ni mzee wa kike kizee kavaa. Akatoka kwamba unenaye Nthetora. Akamwambia mimi hutedha kwa nemo hapa babo la dhishimo nikosapo nemo mihunga nchaji. Kiunga nchaji ufiringa ngoji wenye nsumbiji wakavumbikia. Imehutedha kitedha komwe kiongeza hata kiliwaza kimbini hamuna. Akamwambia Nthetora twambe kimwichu weo. Avia mwenechu weo tukumbuke kwetu tulipodzaliwa. Mane hapa kuna tunda wenye kuchutunda, kuna na virondo, kuna na viombe hapa, hungonga vidonda hapa. Husikiza hili litakalofunguliwa walipachukuliwa kitu gani?
Unajua ni kitu gani?
Alibucha rigombo. Ule ameshakuelewa.
Shaelewa.
Ule aliofunga ishaelewa. Humama amenambia si tusilifungue hilo. Tutaenda kufungua minao kwa siri.
Maana kwa sababu ile ukilifungua uleta jua, uleta jua, uleta takuwa ile siri imeshajulikana.
Kwa hivyo Tora akasema basi, akasalimu amri.
Akasalimu amri hapo akabochwa rigombo. Sasa iye akatoa wimbo yende Tora kanena uniye mame Chacha hiyo yena mwana Fatuma. Twende chukarurumishe dhiolewa kururuma.
Ile tange.
Ili tange nende lake na mocho.
Ende wakarurumisha.
Ewe ndo karurumishe.
La.
Yaani hayo mashairi ni mazito
Ni mazito profesa.
na ni muhimu, lakini yanapotea sasa.
Wajua sasa anapotea sasa chunene. Kule mtoto wangu afanya kazi kule Kilindini, nalipo yeye ni mmoja ambao kwamba wana chama chao cha nini kule, walinitaka wale jamaa kule kwamba mimi watanilipa chochote nende niwafungulie masiala ya Kivave. Kaambia niko Mombasa wakati huo, mimi niko hapo. Kaambia mwanangu, mimi nitakupa uwe tu uwe na hokido mkenenda mkifanya mipango yenu huko mkishinda shinda nini tu huko. Nifahamu ni kula kabila wakipangwa wale mfahamu kiwaeleza namna ukulima wale wabaki nguo wafunga bo wakulima na kamba zabo na viatu zabo za ngozi zile za nini wote kibapangia maana mfahamu eh? Basi bana tuseme mambo ya ukulima, sherehe za ukulima ni randa na kila kitu. Sasa ini mtataka kwenda kula chakula, mimi hapa na randa hapa atora na bwana Mahadhi hapa, bwana Nyanyi ho.
Sasa.
Iko
Alafu baadaye utaniambia mambo ya dawa za Wabajuni.
dawa.
Dawa zao, manake dawa haiwezekani kwamba dawa zimekuja na wazungu. Watu wetu walikuwa wanazo
Dawa zetu, dawa zote, hii miti hiyo no miti shamba yote dawa.
za kutibu nini?
Unatibu kansa, unatibu vidonda, unatibu matumbo. Naweza kuambia hapo ukaweza kupigwa shoka hapa. Isi pia ni alama za mashoka katika kufanya kazi hiyo zetu hizi. Fahamu eh? Lakini kuna dawa hapa mchi tu nimeweza kwenda kuitukua kaikunda kaifanya hii akakwambisa hapa kafunga hapa.
Tandoka ikakwa.
Siku ya tatu wewe tainyua hapa hakuna imeshika vile vile. Haikushonwa kufanya chochote jeraha kwisha. Unaelewa? Lakini miti hii yetu, hii miti yetu ndio ina dawa zote.
Miti yetu.
Kwani hata hizo dawa za wazungu bwana ile miti.
Umefahamu? Mimi nalitaka kutukuliwa kwa mwanamke mmoja alikuwa ni daktari akiitwa Lona Sangale, Dr. Lona Sangale, na alikuwa akifanya kazi pande ya hospitali. Mimi nilikuwa mwalimu wake Mombasa. Unaelewa bwana? Sasa aliponimuuliza masiala haya ataka kunitukulia Ujerumani, kwanza kanambia nende Nairobi chuo kikuu, uwete hii miti yote hii itestiwe miti yako, kwamba wewe Lona unataka kuniuza, mimi sikusoma kizungu, wote kunena kizungu, utaniuza wewe mwanamke wewe mimi. Bwana. Akanambia tutaenda Ujerumani. Nifahamu? Na dawa hizi zikiwa zimeafikia hizi dawa zako wewe utapata malipo makubwa sana. Masomo yake kule zile dawa zikile utakuwa unakamshina kitu fulani. Kwamba Lona sinipeleke, sitaki kwenda Jerumani. Mimi si kunena kizungu, sikusoma. Unakwenda kuniuza tu kwa Jerumani huko. Nifahamu? Mimi hapana sitaki la. Sa niatie hapa hapa.
Niendelee na dawa zangu hapa hapa.
Fahamu eh? Kupima kutibu malaria nitakutibu. Hiyo wana majani yote na mtoto wangu hapa namfundisha mjukuu wangu namfundisha hiyo mambo. Yale ametukuliwa na upepo majani yale mengine nalo anasepa leta kuponda nini. Sasa mimi nimekuwa ile kazi siwezi tena namwatia hiyo mbea mwanangu, sasa kazi takuonyesha hii tu. Nifahamu? Lakini hii miti yote hii hapa hii ni dawa.
Kuna dawa za tumbo, majeraha, kama mtu umekatwa.
Dawa za tumbo bwana. Ewa bwana. Profesa, usione kwamba sichotaka kutedhwa hiyo randa. Huu ni mtedhaji randa wa iva. Mimi ndi mtedhaji wa randa na iva. Mimi ndi meliko mwinzi wa vave na iva. Lakini hao watu wamekufa wote. Wale wakiiva mambo hayo hakuna tena.
Hakuna.
Sasa wale wako ni yangi vizi vana vizi hawa wakuja paje pabuzi wakuvua wachu. Hawa hawaisi mambo wote hao. Wengine hata hawakuona. Sasa ndio imehumbuliza huu upeche wachu wa kutedha randa. Maana sababu mimi zamani katika kutedha randa siku hiyo, maana mimi siwezi kuitedha ile ngoma. Kitedha hulia sana.
Kulia.
Kumbuka
Kumbuka nalivokitedha nao wako.
avako
Nafahamu eh?
Vale naliokitedha navo hakuna mmoja, amekufa wote. Sasa mimi unena ntedhe na nani? Unaelewa bana profesa?
Naelewa.
Vale nilivokimba navo vave hakuna hata mmoja.
Tamu.
Nikikwambia ulia hivi vile.
Avo silie bana. Silie. Najua ukikumbuka kufanya shaka. Silie. Kwa hivyo marehemu Yasini amekufa. Ane kwa mzee alitoa shairi akasema, chwali chukijenga jengo majumba na misikiti kivaenga sivavoni kibicha vanichiki. Randa alivundwa.
Alhamdulillah.
Randa alivundwa kwa hilo shairi kuva chwali chukijenga jengo majumba na misikiti. Hapa kuna mashairi mengine ukitoa wewe ufanya shaki, sababu vadhe vetu randa hakuna hata mmoja, wote wako mbele ya Mungu.
Kuna profesa.
Hiyo sadani wisikiao
Mimi nilitoa wimbo kanena kipija wajiro wangu sina kunichikia kiwaenga sivavoni nalivoketedha navo wote wamenimbiria sina tamoya
nani amenipiria una
ulia kumbuka ulia
hapo. Subira ndio, subira ndicho kitu muhimu. Subira ndicho kitu muhimu. Maana kukumbuka
twalikuwa sivatezi varanda sisi ndisi waimbaji vave na wote wamekufa
kila kitu. Wote wamekufa.
hakuna mchu.
Mwenyezi Mungu aweke mahali pema. Atanganya na vema nasi tulioko nyuma, Mwenyezi Mungu atupe husnul hatima.
Sasa mimi mbona nibakia ndipokea. Sasa mikisikia vave kadhi yangu hulia, nifahamu kisikia randa hulia.
Na ndio sababu tunaweka hii ili wengine baadaye wapate, kwa sababu Vave haitokwisha, tutaiweka mahali na kuihifadhi.
Ni kitu muhimu.
Takupa vave leo imi nifahamu eh? Takupa hiyo vave imbwao siku hiyo randa japokuwa sikuimba imi manemi hapa nini utaitukua vave ote hiyo inaitwa kichanga. Vave ni nyingi, vave ni faraa 12. Kuna vave kichanga, kuna vave habari, kuna vave alikuvukaye, kuna vave chuma kutoka jungungu hoko itidha vadhungu mpaka kwa kufanywa nini kitoka. Hiyo ni vave, unafahamu eh? Sasa ile vave ni fara nyingi. Kuna vave ya kwenda kukumba kutinda nyama, kusoma hitima, mvave mbali. Kuna vave ya kwenda kuingia pale kukumba mimi mwenalika takuya, kuna vave yake utaimba. Sasa zile hakuna wenye kuimba, hakuna tena, zimekwisha zote. Unafahamu bwana profesa? Na wale watu tukiimba pamoja, ukiwaangalia humbo ni nchu, na wala hakuna alomfundisha mchu. Unafahamu? Imekuwa na bwana mmoja kichwa Hasani bwana Heri ho ndio chwenda hapo hoi simpa moya tu kwa sababu ye ni mwindi hodari.
Bwana heri.
Hasani wa bwana Heri. Alipokufa bwana ho ndipo nalipofunga sikuimba tena vave kabisa. Nilikataa mpaka nikawa mesahau tena, mimi nimekuwa hivi vave mimi tena kama mesahau na sikumfundisha mtu. Mwisho na vave hii hapa kamwambia shebana iko hapa katika nini ya mwanangu naye Khalidi hako hapo katika simu, kamwambia shebana nenda kuchilie hivave tara itatokea siku chutaraji kuimba, ingawa sikuimba imi ameimba bwana Hamadi wa Bini na Tora hapo Mkokoni.
Katika simu kuhifadhi. Hata mimi nao kurasa na nao
Na ni sawa.
Nifahamu hii vave itapotea kabisa. Nifahamu eh? Hii vave itapotea. Ni kuna vave ho kwenenda tumbuliza mchu kumvuliza hiyo mbayo mbayo iva nini mbayo ni ile kitoka kile ndio kinaitwa mbayo, unafahamu eh? Sasa ukenenda utangia hapa hii atambuliza mchu tamwambia nataka habari iliyo na heri yungwa na dauri la ndau hambaye na budha haya na budha hamu yambo na babudha yambo habari ya mambo mbayo itindileni
katika ile kuchinda mwitu.
kutinda ule mwiju. Sasa Sasa wewe kuifungulia kwake kumwambia ambayo kwanza ilitindaanga zamani za kwanza, ikicha maninga ikashuka hanamu hapo ikatinda tae. Tae ni kigongo cha kurevelea
Miva
Miba.
na ile silaha yangu isingeiti, fahamu? Ikatinda tae zamani za kae nanda silivae nda wazee wangu nanda ni ile hiyo hapo.
akukadhele ndia
Hapo ikatinda ndimba na konge la mbanda, ikatinda ndimba na mbola nyembamba na konge la mbanda likambutumai. Ikatinda miku hapo na mifukufuku, michumbi kiuku ikala chainya. Hiyo michumbi ni miche mchuni chuna maina yake si huicha hii. Tena ikatinda sangu mbayo sambu, ikatinda miku na mifukufuku, mifahamu ndani machandiko akomba na yea. Mifahamu ikatinda gongo leni mikumango pangachi malingo divango tisia. Tena ilo gongo lalila mahumba vangi hawakwenda, lakini yangu akushinda akasikilia. Lalila mihembe na mitosha pembe suni na viombe wakiligongea. Lakini leo mmekwisha kujilisi midhombo nimekalafati. Jahadhile honda goshi na ngambili hushua. Tena jahadhile ndansaji na farumani ndambiji likima kesho takiwona kikoea. Tawona lingo wa mocho hoko.
angani
Fahamu? Alhamdulillah. Unafahamu bwana? Ndizo sherehe zetu tukifanya zamani barani. Ikawa huwezi wewe kunena talima ulime ule ule pale kwa pale. Si ukilima hapa mwakani uondoke uende ulime pahala pangine.
Ndio. Hapa walipolima papata rutuba
No, pale hivyo sasa mbolea imekwisha. Sisi tulikuwa tulimi kwa mbolea. Lakini chotumaini lile jivu lile ni mbolea. Hapo ukilima kiendelea sana ukilima kisha hukosa mbolea hii ardhi, umekosa vumbi, imebakia mchanga tu sasa hivi kitu. Lakini ukienda ukitinta msitu, badala kwamba umeshamocho ile lile nini lile jivu lile, ile ni mbolea. Unafahamu eh? Mazao yatakuwa mazuri. Unafahamu? Lakini utalima huu si cha upovu. Na madui panya nini katika ile upovu wamezoea kula kula lile licho, ukitia mmea wako ukitoka ile hiyo huwa mitoa mpaka tuwafanyie sumu. Na isi kule tukilima tungava isi ulima kwa mikono, lakini ulima mashamba makubwa. Maana mtu mmoja amelima karibu eka 15 16 mtu mmoja tu.
na kiserema, na analima na jembe, kile kijembe kidogo.
Na jembe kijembe hichi. Unalima na kijembe kidogo. Nifahamu eh? Na kula vitu tukalima na kile kitu kikapata jembe.
Sasa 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 sasa.
Nifahamu eh? Sasa habari ya tinga hizi, tinga hizi kulimiwa hizi huwa ziko sehemu fulani. Tunaweza kunena kulima kwa tinga ni ardhi ambayo ya udongo, kwa sababu ule una mbolea nyingi, ule udongo ule hauchoki. Kama tunadho ardhi hapa tunaiche bombo ile pale, ile ukalima makamia ile haichoki. Alimradi ipache mvua, ikikosa mvua na upache kichwa, kwa sababu ni udongo nzito. Mfahamu eh? Lakini kama hizi za mchanga mchanga hizi hazivi kitu. Unafahamu?
Sasa umenileta vizuri sana. Nilikuwa nataka tuhitimishe, tukamilishe kwa swali hilo ambalo Vave, kuna hiyo Vave.
Na vave.
Nafikiri Vave ushanipa yote,
Vave sijakupa yote, vave nimekupa vipande kipande.
umenipa vipande.
Sasa utaka vave.
Nataka Vave
Vave kwanza ishati nikufungulie maana ya sababu wake. Kwanza hii vave ilikuwaje kama vave?
ilitoka wapi?
Hii vave asili yake kwa lina kijana mmoja hucho kisimbe kondo.
Jina lake huitwa Kisimbe Kondo. Alifuatana na babake bakawa hukacha msitu. Sasa yule babake akapanda juu kule kukacha msitu, na homchi kuchwa ndachidachi ndachidachi sikikwechu huku isi huchanganyare. Na honchi hapa kule na nyuki, kule mbele kule kuna nyoka, huku tini katika hili shina la mchi hapa nachi amelala. Haya sasa mambo hata kuwaye, umefahamu? Mambo yamekuwa mambo mazito sana.
Shuka kuna nyati, kenda kule kuna nyuki na nyoka.
Nyuki juu kule ndani ya nini kule nyoka limechanda. Haya sasa itakuwaje mambo haya? Sasa baba ule mwana mtoto akachunda prigo ile isiucha pikipiki kumpiga ule nyachi kumwondoa. Unafahamu? Akachunda moto sasa kumwondoa nyuki. Sasa kama hunshosha ule baba akapanda yiu kwenda kushusha ule mchi ale machawi. Akaanguka baba. Alipoanguka zile alizovaa michinza chinza tini zikangia baba hapa kama ameangama. Sasa ule mwana hana la kuchenda, kama hulia sasa, yo vave zia zini vave na mvili wangu nisuke mai. Baba upandile nchi yeo ni ndatidachi mishuka kititi na mapanga yake amendramala. Sasa kwa lina bwana mmoja huwa ni nsima mbaye hupicha, akasikia zile shairi zalizotoa anazozitoa ule kijana kule ndani ya mwitu, kaboketi sasa ushie kalamu handika kandika kandika. Hata ilipopatikana ripoti yule bwana alipotukuliwa, sasa hapo yaanda wawe. Sasa siku kupisha mocho siku hiyo kachandikwa ikanda jamvi la watu kukalia, wale wamewalikwa, watu wamewalikwa wale kwa kukaa pale sasa, ili kufanya nini bana? Kwa chakula, kutedha hizo matedo mengine hayatoka vave hapo. Vave anza kutoka hapo sasa. Sasa ule sima mbaya akaanza kuimba ale mashairi ale alonsikia ule kijana huimba kule. Sasa ule kijana ndo akajitokeza hapo kwamba ni Ali walouajavi hapa jengo lande, mimi mwenyewe kuni ni siaya walochia pefu hapa kwa walivyoye ni chugani.
Amesikia?
Masikia ile maneno nele yangu naloku kapuliza tena mara pili, ni nyanye hapa walouajavi kuni ni siaya mimi walochia pefu ni vachugani vachu hawa, unaelewa? Ule akanjibu akamba ni mumwe wa mweli, tena ni mumwe wa mweli wa Mungu, tena ni mumwe utame ngome utewele ngome bapate diwani, ni mumwe ukale kumwe hangusa waume moya moya walo nini maana huipa naye sasa kwa kwamba huipa yeye ni shujaa naye. Akamwambia nabudha tena ni Ali hapa walo wajavi mumwe wali mumwe gani ho walo wajavi mikuni ni siaya walochia pefu mchue ni nani? Sasa hapo mwambia yule ni Adamu chuma wakadimu nasi nikaumu hichu ipwekeve. Maana kwamba si wanadamu wote kutoka kwa Nabii Allah Adamu na Hawa. Sio bwana?
Kabisa, ni Adamu.
Ni Adamu, kwamba ni Adamu chuma wakadimu nasi nikaumu hichu ipwekeve. Mfahamu eh? Akwambia ni Adamu. Sasa umbuli ewa.
Sisi chuma tumepokea.
Akambuliza alikwamba ni Adamu. Mfahamu eh? Akwamba Adamu ni kitumbutumbuka, kichu kilichokufa kisha chikahuyika chikakusanyika ngozi na mifupa chikaya duniani. Ili Adamu saliko si udongo aliwekwa na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake tu mwenyewe, kisha Mwenyezi Mungu akamfanya mwanadamu Adamu. Akamwambia walikwamba nini? Akamwambia alikwamba mama isi na baba isi nami mwana wao na Islamu. Akamba mama shahada na baba shahada nami na mwana wao na shahadani.
Akambuliza tena kwamba ni ali alowajavi, akamwambia ni Sima Mbaye mwana ndha wafunguni, ni Sima Mbaye ndio alowajavi kuni usiyaya olochuya pefu nchueni ho. Ule mwana kanjibu kwamba Sima Mbaye ni mwizi, vangi ni majembe kodhi, wanijepele jahazi na nanga mbili za chuma. Tena jahazi nda nsaji na farumani nda mbiji. Zikima kesho takibona kikoea. Wewe mwizi. Akamwambia naye kanjibu kwamba la, Sima Mbaye si mwizi, ni muvi wa kazi, ni mpambanuzi, mepambua mambo leo, ameivikana mambo haya, hangaliivikana. Nafahamu profesa?
Kabisa, mi si mwizi, ni mpambanuzi.
Si mwizi, ni mpambanuzi. Mambo haya amepambanua, ameiva kuna. Fahamu?
Angejulikana kama singeyapambanua.
Hangujulikana. Hapo ndipo sasa akakubali kwamba tena Sima Mbaye ndashirika. Chole nda mwana wa ndama uchiyiumbwa vavai o mwenda wa chamashoka. Mai cheka pole pole ndovo na dhisidarana isikesho kachita chokucha. Huo alikuwa ni mchu na nduguye. Kisima hiko chiko paka leo huku. Kichiliwa kucha kichila kachi. Mfahamu? Huku pande za Sima Mbaye hapo. Watu walipotoka Miulini, hicho kisima chiko paka leo. Maana sababu yake kuna kisiwa jina lake cha Chole. Kuna Rubu. Chole za mwanadamu. Kuna mahala hucho uchiyiu. Unafahamu? Sasa pale walipotoka kule wale waligawanyika. Hii Chole nda mwana wa ndama, mfalume wa pale Chole alikuwa ni hucho mwana wa ndama. Maana zikia kwa kikabila kabila zile kula nchwapa chepo hwambacha pale. Na akia huwa ni mfalume wao fulani wenyewe. Basi mfalume alikuwa mwana wa ndama. Ndipo kanena Simambaye nda shirika, lakini maana kulingia makabila mangi hapo Simambaye. Akwamba Simambaye nda shirika. Mfahamu? Chole nda mwana wa ndama uchiyiu ndo mbwa vavai walikumvachu wakufanya mfahamu mafundi. O mwenda wa chamashoka. Sasa walipokuya hapa walipochecha nchu na ndugu yake chanda ngona hapo alipoivona moya nikani vavili shehena hapo kisima wakakichia mpaka ndovu visidarane. Kwa sababu kwa kuchecha kwao waliochecha, kwa sababu kunyang'anyia ho falume. Ho falume ni hunyang'anyiwana kama baba na Ruto hii ya kulivo na hoko zamani kwa kunyeni namna hiyo hiyo tu. Unafahamu? Hapo sasa walikuchamana. Hapo kambi wa valivane vanandani valo valingene hapo hakuna penyenye chukungia. Ule huulidha alinyanyi na nyanyi manhumbu walikuwa ali vanandani vane valo valingene havana penyenye chukungia kwa valivoiye ni wachugani hapo. Kwamba kwanza ni nkiwa yiu, wa pili ni muani, wachachu Simambaye, waane ndipingoni. Hawa ndio katika makabila yenye nguvu. Mfahamu? Sasa hawa ndivyo sasa hapo walonena walikuchamana hapo sasa hapo. Vadhe kwa vana 10 za miuli na 8 za bana zikakuchamana kabila 18 kupanga mambo hoko inde.
Sasa
Naam.
la kuna falsafa ya ndani sana.
Naam. Wajua profesa, nikikueleza mambo ya hii avave, mimi fundi wa vave, lakini kwa hiya sasa hiya tu dhungudhabo hiya bu lao nakupa ile tafsiri ya ile vave kukueleza chukia hiyo vave walikukae vachu kutoka huko jungu, kutoka huku kwa wapi nao mfalme wa Fununu walipotoka huko kwa wapi nao kupanda huku Miulini kina Sheikh Haswa na Karavisa na Faki Musa na Sheikh Ibn Uthmani, ni maneno mengi sana.
Tena hapo wale chesi punda na farasi, mfahamu, ngamia weusi wakwenda na kuya walipotoka miulini huko tini huko sasa, mfahamu, wakabikwa dhicha hoko, wakatoka hoko wakaya na mfalume wao walikuwa kichwa fununu, mfahamu, wakapanda huku sasa, zikakabilikana tena kabila zile tena kwa majina Giriama, mfahamu nini, hapo tena watu wakatawanyika sasa hapa. Na hii bahari ilikuwa hakuna bahari, ilikuwa ni kama mikondo. Hii bahari ilifutuka kisha sasa hapo tena kawa tena itatawanyika vya bahari kwa mai, lakini ilikuwa hapo watu huweza kuvuka bahari, ilikuwa ni nyembamba. Nifahamu bwana, wakitoka tini huko kulingana na maana ilivyo, ina history kubwa sana.
Maanake ina historia tangu ya kilimo kizima.
Aiwa, na hii Vave ni kilimo tu, Kimai ndio bahari tu.
Kilimo. Kimai, hebu niambie, Kimai, tofauti ya Kimai na Vave, maanake unasema kwamba Kimai ni baharini na Vave ni ya kilimo.
Baharini ya kilimo.
Niambie kidogo kuhusu Kimai, maanake sijui kabisa.
Kimai mimi huwa sikijui bwana, sikukisoma Kimai. Na kukiwasikia wale wenyewe siku ambapo kukomba idau limechelewa kuwa lenzewe hoko baharini na mpaka leo halijaja karibu siku tatu. Wao wenyewe walikuwa wakiimba nyimbo zile zao, umefahamu, za Kimai, umefahamu, wakinena mchondo uye pwani, mchondo uye pwani, mwana mabua mateshi ya kisari maipwani, tena huvua kipalidha ichelisenda kwanani, haye haye eto encho mchondo uye pwani.
Za Kimai.
Mmezisahau zile nyimbo zao walizokiimba, mfahamu? So wake wale wenyewe walikuwa kuwa kama maombi ya kile chombo kilichopotea hoko, mfahamu? Mungu akilete, mfahamu? Mwana mabua kiteshi hao ni maovu maipwani, huvua akipalidha ite lisende kanwani, mfahamu? Na ukiteka mbeza ite lisende kanwani hoela pandiwa mai mchondo uye pwani. Sasa ile wenyewe mchondo uye pwani ile dau liye huku pwani.
Lije.
Umefahamu bwana? Sasa ile misikujiwa profesa, umefahamu?
Sawa sawa sawa.
Ile nilikuwa kiwasikia
Sasa hiyo umenipa inatosha.
ile basi Kimai ile mambo yake nda baharini tu.
Ni baharini na hii nyingine ni ya kilimo.
Hii ni habari ya mtuni tu. Mane hii Vave iende kutoka kwenda kwa Saramala kufua ile mpini Saramala muongo mwana waongo, mfahamu lo mtume, nakwambia mambo yake ni mengi Vave, mfahamu? Ile ingili mchuni tu, haikungia pala pangine, mfahamu? Ingili mchuni tu.
Kwa sababu najua kabila zetu zote zina hii miti ambayo inatusaidia.
Naam, taibu
Nitajie labda miti michache ambayo na faida zake ya kwa Mbajuni.
Bajuni
Baadhi ya miti ambayo mnayo.
tunayo. Tuseme ikiwa ni mihembe takwambia hii ni michi alikuya kwa hiyo ni kwetu hakukuwa na mihembe. Mihembe tulikuwa nao vile vihembe vidogo, vile vihembe punda. Ikiwa mihembe hii ngove, mihembe hii kwetu hakwalina hii. Na uko moyo ule pale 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 mpichapo kwa madisadi pale hapa shamba hii hapa ya bwana Ndoba Famau. Pale ndiko kifanya kazi kibarua mimi na jamaa vaie wakati wa madisadi ni mudiri. Vaiye wakubwa wenyewe wameketi katika gogo la nazi, wametoa ile embe ngove ile apple mango, wamekula ile koko, wamepotea pale. Basi sasa wakati si ulima kibarua, wakati huo fanya kazi za kibarua, kaudirika umemea ule mkaufanya ya kupalilia ili kwa sababu msiukate, ndio ule mwembe ulioko pale. Alikuwa hakuna ile hapa kwetu sisi apple mango, wala hamahembe tuongoe kuna, alikuwa huku kwetu hakuna. Kichwa hapo chilikuwa chikifaudu sana katika michi yetu ni hii mibuyu. Na hii mibuyu ni michi ya asili, ni yetu hii. Mfahamu? Pale pana mambo mengi sana. Pale kwalipotoa kamba nchu.
Kamba zikitoka pale chukitoa vigwe pale va kuchegea wanyama mchuni. Ele mabuyu wake ele isi ele chukichukua ele chukichia maziwa ni chakula hula. Zile nini za ndani zile. Kisha zile nzidovu huchekea mai. Ile liko ni kichwa ambacho china manufaa makubwa kwa sisi. Unaelewa?
Mibuyu.
Mbuyu.
Na ni mingi, nimeiona ni mingi kweli.
Basi na imeuawa mingi. Hapa ilipokuwa kwamba sasa huuzwa na zile vichu zake huuzwa, sasa imekuwa watu waone na faleki. Imekula sumu mingi, imeuawa bwana.
Haya, na miti ya dawa?
Miti ya dawa ni mingi sana. Miti ya dawa hata hii alokuya ya kigeni, maana miti ya kigeni si yetu hii.
Inaitwaje?
Hii utwa mkunini huu. Mwarobaini.
Kuna mwarobaini. Ambao una tiba nyingi sana.
Huu ni sana tena. Sisi tunautumia kwa tiba nyingi sana huu. Tokea majani, maganda yake, mizizi yake. Mfahamu? Kwa mambo ya mahoma, huu ni mti hodari sana. Mfahamu kuweza kutumia. Mfahamu? Tunaona mikete huko karibu na bahari ni michi mizuri sana ya kutibu kwa madhara ya malaria nini. Kuna mitambo mwichu hapa huwa hakuna, ni michi ambapo Nakwambia nilikwenda katika kile kiwanda jamaa wanachosaga dawa, Muhammad Nchongo alinipeleka. Kanaenda kiangalia kuna hii Panadol hizi. Ile ni kauma. Sasa jamaa wenyewe wanaitia chemical sasa kama sampuli ile kama imekuwa vidonge kutoka na kwa nini ile ule ni kauma. Panadol ni kauma. Kauma mwichu tena. Unafahamu bwana?
Ndio Panadol.
Zile malaria queen zile. Unazo zile malaria queen. Ule ni mtambo mwichu mdogo zile nazo hapo ndani. La ukachia hapa kanwani tevona sumu wake kweli kweli. Profesa Kachunda kakupa nakabona mshipa utasikia ukinguruma machumboni huko. Hataki kupambana na kitu hicho. Unafahamu? Sasa hii miti profesa ni mingi ambayo tunaitumia. Unafahamu? Utauona huu hapa si chude cha nkondo kondo juu huu hapo unachanda katika nini?
Mkondo kondo.
Ile humia katika Mungu leo utauona umeshika kule juu. Ya ule kama hapa sikikwechu hapa kama bibi ameshikwa na utungu sana na hakuna hospitali kwenda kumpeleka, na sasa mtoto hataki kutoka, ataponda katika kinu. Kisha tachia maji. Kisha maji pale inatoka kama renda vile manayo. Tasafishia ile, tamwambia haya piga glasi moja usaile ile tatoa mtoto.
La.
Sababu imekuwa ni grisi kabisa ile. Sababu ile mama kuna ukaufu fulani. Mtoto huyu akirudi anakaa milangoni tu atoke.
Amekataa.
Anakataa. Sasa ukimpa ile wewe sasa umesha kwamba hupita tu hata mama hatachambua hata mtoto amekwenda.
Huyo kishatoka.
Ishatoka. Wao miti yetu tuna miti mingi profesa.
Na sasa lakini sasa tuseme twasikia kwa mfano katika tamaduni nyingi
Naam. Naam. Naam bwana.
kuna imani za majini.
Naam.
Wabajuni wana imani hizo au zimekuja na Uswahili?
Hapana. Hizi hakuna kwetu. Mambo ya majini majini. Matezo ale kwetu si hapa hakuna. Tumesikia amechutokea sasa kuna watu huchwayo Freemason mbedha nini watu kutakufuza mapesa. Kwa huko hakuna matezo. Na mchocho kimbocho akichuia hapo mbea hili ndicho le Freemason hili hapa ili humwanga ametoa mchu kupacha majini hao. Isi hapa kwetu hakuna mambo hao. Kwa huko hakuna. Ha mambo atokee huko si wasikia nasi tu. Na usikia mpaka utoe mchu tena umpendaye haitawezekana. Upate mapesa.
Upande wa zuka tu, lakini
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwetu hapa mambo kama haya si kweli.
wazuka tu, upande wa zuka tu.
Hapa kupata badhuka. Wako watu wana badhuka wengine wakikweli.
Hebu niambie, wazuka, hii mizuka basi ni nini hasa?
Naam bwana. Shetani ni shetani.
Ni shetani.
Ukisikia nduka ni shetani.
Sasa shetani kwa kila mwanadamu lazima awe naye wake. Kila mwanadamu lazima atakuwa na shetani fulani. Na shetani kikawaida yake tuchuiwa uisi, ikiwa wewe umepita hapa hiya kama hapa pahala una shetani wako ulio wewe mwenyewe umepita hapa hiya amba tamuona mwili wako umekuwa fwa, hujisikie wale. Basi pale isi venyewe hujiwa hapa kuna shetani, hu shetani wangu hasikilani na huyo uko hapa, umeogopa. Utajisikia wewe sampuli nyingine imechange. Unaelewa? Lakini bakuna watu hulea mashetani naam,
Ule mashetani wanawalea na kuwalisha.
wanawalea maana huwalisha huwatitia wanyama. Mfahamu? Hawa wazungu hapa kwetu basi shetani wamewamaliza. Maana wale watu mahadari sana wale kuja kuwachega hapa wamewatukua. Hata kwa na jini kubwa sana hapa kwetu siku cha jini wa Jumatano walikuwa wakantukua. Wanitukua bwana. Hole kwa kipija Jumatano kitoka huku Rewa akaenda kule hapa Mbarashewali pale kwa Jurasini pale kule Kijanzo. Na una mbuzi karibu milioni 1.
Lo.
Walintukua. Walikuwa wakaketi kule na dhiboti zao zile wiki nzima baba kitizie tu wachambui watu hao wafanya nini huko huko juu kwa mnafara kama bochega. Kisha nchi atupani tu.
Lakini sasa sura ya shetani ni sura gani?
Sura shetani Mungu anampa power kujibadilisha kila atakao.
Ila atakavyo.
Wala kuwa punda akawa wewe mwanadamu, kama umekuwa mrefu, umekuwa umbwa na kama mdudu.
Kwa mdudu.
Sampuli sampuli maana aweza kujifanya mwenyewe vile namna anavyotaka. Mfahamu?
Sawa.
Lapo kiroboa nke hufa imi. Na nitakapo pia huizwa. Na siidhi kwa utovu imi kukomba sina kichu ukachawa kwa ukiwa. Kinunua nchuma sichumi na kiwa na ng'ombe pia na kikamua madhiva sipachi sina madhiva mimi. Ukiwa maana sababu nini upweke.
Ukiwa ni upweke.
Sababu zamani ilikuwa kwamba ukia kutaka harusi kwanza nivulize nasaba yako huu wapi?
Nasaba yako.
Nasaba yake nasaba gani? Utokea kwapi? Bachu wake bachu gani? Sasa ikiwa uwe hapa huna nasaba hachukujisi utoka kwapi basi sisi uko hapo na bana liko hovodhi. Hata kama una mapesa.
Upewi.
Wewe mke. Paka chukujiwe. Sasa ukuupa tu kwa sasa. Hata kama toka wewe ndio shifta nkuru. Mekuwa na siti zako pawa mara wakati amerepua huko we.
Nipeleke vizuri mzee wangu
Naam.
katika ndoa ya Kibajuni.
Naam. Naam.
Mtoto wa kiume babake amemtizama, ameona huyu mtoto amefikia hapo. Anapataje mke? Yaani mtoto wa Kibajuni atapata vipi mke? Na mke msichana atapata vipi mume?
Wa. Sasa zamani ilikuwa tabu. Sasa ni rahisi mno.
Hebu niambia zamani kwanza, alafu tuje kwa
Azamani ilikuwa msichana si aghlaba huwa kumuona kwanza na huku kuingia hivi. Unafahamu eh? Isipokuwa kumeingia msiba, wale wasichana katika jirani wote hutoka usiku kwenda kumtazimi mwenzake kama msiba wa kifo. Sasa hapo ilikuwa ni tabu paka mzee aende kwako fulani, bwana, mimi msichana wako bwana, nimekuja kuomba, nataka mimi kumfanyia harusi kwa sababu nimemtakia mtoto wangu. Muogoza. Sawa? Meridhika? Mwambie ngoja nikashauri na mama nyumbani na nisikize. Enda shauri we mama naye asikizwe. Basi takujibu kesho kutwa utapokuya wewe huko takupa jawabu. Hapo pache jawabu kwamba umepacha. Humsichana yenyewe si lazima nno uwe kizamani takumwambia, umwambie nimekupatia wewe atakuwa mumeo atakuwa fulani tu. Msichana hawezi kusubutu kumwambia babake mimi sitaki. Kizamani si leo.
Leo wenyewe wamesha kukwamba ni rahisi mno, huwa wamesha kugujua wanachokea sukuli, mambo kula mambo yamekwisha.
Mmekutana huko.
Tulishokutana. Mambo yote yamekwisha. Ukiemi kikwambia kutaka harusi kwako mimi na imwenyewe baba na mama chwaiba huna huwe newe wapendana marafiki hawa. Hakuna njia kudhibilikana hawa na kichochote. Unaelewa?
Kabisa.
Sasa hiyo sharti zetu leo isidi hivi. Badala wewe umekuya yeo kuna harusi paka nichumbulize na msichana ule atakaofunga ile nikaha ule mwalimu andembulize ule msichana. Je, umekubali kweli wewe kuolewa na fulani? Akamwambia nimekubali mwenyewe kwa idhini langu kwamba uniongoze fulani. Sasa akiole bwana tafunga msikitini, tafunga nikaha tu. Kwa hiyo ndilo chusedelo le moya, lakini ikiwa wewe wenyewe choba iwe so wenyewe mambo hao wamesha kuiva na sieo. Nifahamu? Sasa ni rahisi sana kupata wasichana. Sasa hakuna tena imikonda siku nikwambia hakuna wasichana tena, watu wote mchukuru.
Umechukuliwa.
Kuisha. Ile kama vile kuna maneno mgadhi bona lani zote nsakini heni. Mgadhi bona ziwe sio katika ala, lakini zote nsakini heni.
Shachukuliwa. Kazi.
Asa tuseme hapa zamani kwa na utamaduni kweli na ngoma za tofauti sana bwana. Na zimepotea, hakuna tadhi wao. Kwa na ngoma ucha hapa nyanya ibao. Na ngoma za ucha zilikuwa hapa. Kwa na hiyo ngoma ashe. Hiyo makayale Madina haya. Sheikh Faraji kufa Maka kuliko Madina. Ilikuwa ni ngoma kwa akombe wa vua. Kama hiyo vua
Kombe ya mvua.
kama ukame kama huu ina nyimbo zake.
Ulikuwa una nyimbo zake.
Na wakitoa wenyewe makayale Madina haya Sheikh Faraji kufa Maka kulikwa Madina. Na nyingine zikawa nyimbo tena upite wenyewe wale wakitoa. Na ikibikwa hiyo ngoma hii tukome sukwa chachu vua huja.
Ah,
Kabisa.
mvua ihuja.
Huja vua na huwa huu kama hii chaka chilichoko basi kwa kaambiwa eyo jamani Sheikh Faraji ataka ngoma. Eyo chombe ni vua jamani vua. Nifahamu eh?
Ningetaka unitajie baadhi ya nyimbo za Kibajuni ili tuzijue kwamba kuna nyimbo hizi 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 ni za waume, hizi ni za wanawake, hizi ni za wote pamoja.
Ama tuseme nyimbo hizi, habari ya katika fani ya nyimbo, maana kuna kitu kina fani.
Tunafanya.
Au sio bana?
Naam.
Kama profesa ukaenda ukisoma huwa umesomea maneno, umepata digrii fulani, hutafuta na digrii nyingine kadhaa. Lakini hizi digrii za nyimbo si kusoma. Lakini kuna nyimbo mimi nazielewa, kuna shairi, kuna na nyimbo.
Naam.
Shairi desturi yake ni maneno manne, mambo manne, vifungu vinne. Nyimbo vifungu vitatu. Mfahamu? Kama kuna bwana mmoja alimwapiza mwenzake akasema, Rabi mbwana pakitoka ndapokushika mwitu wa ama noka mume asikamike na mtu nduzage vanlilie yo Bakari mwanetu. Hii ni nyimbo
Ina mishororo mitatu.
mitatu tu. Sasa ile shairi huwa ina kibwagizo mbele, we baada ya kutoka na hii mitatu, lakini utabagizia kama cha huu huchwa yule profesa nani na yule alikuwa katika redio huchwa na Bakari ale yake atoa mashairi yale, lile ni shairi zile zake, si nyimbo zile
Ana mishororo minne, alafu ana kibwagizo, alafu akishabwagiza anaendelea hivi.
minne. Ewa ewa ewa, basi ile ni shairi zile, zile huitwa shairi, hizi huitwa nyimbo.
Sana.
Nafahamu? Sasa hizi watu walikuwa wakiimbia nia nyimbo hizi za kwa sababu kwa mapenzi mapenzi, profesa.
Yaani kuna nyimbo za mapenzi.
Ebe ziko kali.
Bana we, navyopenda.
Hebu niletee moja.
Nyingi, si moja.
Niletee nyingi.
Ziko nyimbo za mapenzi. Kuna nyimbo wako watu waliimba wakanena, namshitakia Mungu maradhi nilionayo, namshitakia Mungu maradhi nilionayo, ya Ilahi Bwana wangu nifahamu mjao na kuwatimiza yangu, wewe ndio uwezao. Hapo yamwambia Mungu tu, kisha akamwambia maradhi amenisibu, nitinda sikitiko. Hapo mpenda mwanamke hiyo bwana, maradhi amenisibu, mfahamu, nitinda sikitiko, na wewe ndiwe tabibu, dawa mikononi mwako, nifahapo ndio sababu kichwa changu juu yako. Unaelewa?
Anasinzia hapo hapo.
Kisha akamwambia nimechoka kueleza. Maana bibi alikuwa hayankubalia tu wote mambo yote, akamwambia nimechoka kueleza ya moyo mashida yangu, na mikono kulekeza pia juu na mikono kuelekeza juu kushitaki Mungu, yote haya kutimiza maswili mradi wangu. Kisha akamwambia ikiwa sikufaulu kukueleza mpenzi, na dua si makubulu mbele ya Mola Azizi, mimi nami sitakuwa mazululu, tafuta yangu matozi tu. Unaelewa? Nyimbo hizi ni nyimbo za mapenzi, watu wale wakipendana.
Penzi langu la tiriri latirika kwa wewe.
Ewa bwana.
Penzi la niathiri. Hapo vitu kama hivyo.
Sasa zile ziliko ni nyimbo watu wale wa profesa wale wa nyimbo wakijibizana.
Wakijibizana.
Lakini katika fani hizi hatukungia
Sasa zenyu zilikuwa ni nyimbo za kazi, za sherehe.
nyimbo za kazi, za sherehe.
Kwa mfano sasa nyimbo za sherehe zilikuwa ni za aina gani?
Nyimbo za sherehe ni kama nyimbo zetu za kisherehe, ni kama tulipotoka kwamba tukenda tukipiga mahindi tutoe ngoma mwangoma, umefahamu eh? Au tukalipo tukipiga mchama wale tukinena tukitoa nyimbo wale ya Ilahi chumuombe, ya Ilahi chumuombe, sholekeza ya zandaiu ya Ilahi chumuombe, zile nyimbo zetu za kikazi, umefahamu eh? Sasa alipo tukipiga chaba tukitoa vile kwa mwahunde kwapi kwa mwahunde hubuda veneko yama kwa mwahunde kwa hoyae haye haye hubuda veneko yama kwa mwahunde kwapi. Sasa huwa ni mgeni amekuya, sasa uye na kapu wake hapo, taka uye kutaka wakati wa kuvuna. Sasa amekuya akishukia hapa kwangu, huuliza kwa fulani kwa wapi, ndio hiyo masiala kama hayo. Mfahamu? Huwa tukipigia mchama hizo nyimbo. Mfahamu eh? Na ikiwa kwa kwamba tukipigwa ni chama umeingia pale kweli kweli, basi sasa huwa ukitoa nyimbo balali maya nende choni, maya nende fungua ng'ombe balali, maya nge choni. Tena wale jamaa huwapokea hoya haye haye fungua ng'ombe balali, maya nge choni. Sasa hapo tukisukuma kuni subika nchama, hatubiki kwa mashini kwa vigungo umefahamu eh? Maya ngie choni, maya ngie tengeza ng'ombe balali, mayangie choni hoya he haye haye tengeza ng'ombe balali, mayange choni. Hizi ndio nyimbo zetu wenyewe tukizitoa huko mabarani katika
Sherehe.
sherehe hizo zetu hizo. Unafahamu bwana, tukipiga michama. Sasa tena na kula wimbo ulipokimbwa kukimbwa kwa wakati wake. Mfahamu? Mwanzo kufungua ile chumba cha kupiga nchama una wimbo wake. Ndipo hapo ya Ilahi chumuombe, ya Ilahi chumuombe, ekedhani dhanda yiu ya Ilahi chumuombe. Hapo wacho ufungua ule ucha kupiga.
Na katika kifo kuna nyimbo za harusi, nyimbo za vifo.
Kifo hakuna nyimbo kwetu.
Kifo, I mean harusi.
Harusi ziko, nyimbo za harusi ni kama hizi za nyimbo za kawaida hizi, za kusifu ile harusi yako, za kusifu ile bibi harusi, mfahamu. Lakini kama hiyo nikwambia hapo kule katika zile fani zile za nyimbo, mimi sikuingia sana.
Mimi sina fani zangu ni hizi huku za huku barani.
Za bara.
Nifahamu kule katika mambo ya bara kule ndo sasa hapa. Mimi sasa hapa katika mzee wa barani mbakio ndimi kuna na mmoja huitwa Muhammad Male. Nifahamu eh? Huyo tumefanya kazi pamoja siku nyingi. Naye imeshakuwa naye hanaendapo naye nikuwa umebakia nyumbani tu. Kwa sababu ukiniona yete niona profesa ataniona mimi mwana kijana. Mimi si mwana kijana, mimi ni chundima hapa. Kiumri hapa na maka kabla 86, miaka 86 mateza.
Miaka mizuri bwana.
Sasa mimi sitaki kuambia mimi na maka 70 na maka nini, hapana. Mimi ni mzee.
86, 88 na 6.
Mimi ni mzee. Sio maka kitambulisho. Ni mzee, maana naijua na tarehe ya kuzaliwa kwangu mimi. Basi kwa hivyo mimi mwambia nchi usinione hiyo mkaniona naweza kwa nenda wanaenda huku, wengine wameingia vitandani wakitizia watu mato. Mimi alhamdulillah nashukuru kinibora tena mpaka sasa na nguvu zangu. Unaelewa? Lakini daktari kanenda kule ime kufanywa dawa kirwande kupimwa damu ukitoa makaangu huyu akiniangalia akitafuta nchuhoko kwa wapi kimwambia ndimi akini cha kwa ina wewe ndio nchume usikile nyaka hiyo kwamba ndimi.
Kabisa.
Mzee ubarikiwe ubarikiwe ubarikiwe. Wewe umesikia maka hiyo kwamba umesikia maka hiyo mimi. Unafahamu? Kwa sababu ni nini? Sitaki kujifanya mwana kijana, mimi nchundima. Maana nguvu chwadima mimi mmezaa, mmejukuu, mmetukuu na vitukuu zangu ziko skuli. Sasa
Una vitukuu tayari?
bako skuli.
Shukrani.
Hai. Sasa takwambia mwana kijana mimi?
Si kijana. Si kijana.
Siki kabisa.
Tunakuombea maisha marefu na bado na afya yako.
Ali Abubakari ule. Sasa kuchandani. Lakini yule Ali Abubakari ni walinichangulia mimi. Tunaelewa lakini. Yule ndugu yake alikufa akitwa Mwalimu Somwe bwana, tulizaliwa siku moja. Lakini Ali Abubakari sasa imekuwa hata tena hamu tena hata hisi hili la ngia hili la ngia hili. Unafahamu? Lakini mimi ukiniona tena bwana nini ni dhimana na afya yangu nzuri. Unafahamu? Lakini si mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima. Mimi mwambia mtu mwenyewe unajisifu kwamba mimi ni mtu mzima. Mtu ananiambia mzee Shigoo wewe huya kwamba wala usijaribu kuniambia mimi kwamba mimi mwana kijana bwana.
Na nakubali.
Wewe kunichukana kwa mimi nakubali ni mtu mzima.
Barabara kabisa. Nafikiri tumefanya kazi nzuri, tunashukuru sana. Nashukuru sana.
Sasa lakini umetosheka profesa?
Nimetosheka sana. No, na.
Ama tuseme
Labda kama kuna kingine ambacho labda unahisi kwamba ningeuliza lakini sikuuliza.
sababu tuseme kwani na mambo mengi sisi huwa kama hatukuzungumza, maana sababu yake kama mambo naliyaiva, maana yale ukaiva sasa nikukumbuka mambo kutaka kuwafanya, lakini mimi mambo saa hizi mimi naona ni kidusi uningilia tu, unaelewa? Lakini bwana kama ile nilivyokuwa na Jojo wa Mungu ule huwa nimeiva mimi huku na mambo fulani wataraji mimi mwenyewe kama hawandalia sasa, unafahamu?
Naelewa. Mapema.
Maana waliwahi kunibuliza hata michi Joji, hii michi hii ya asili, michi ya nini, mikoma nini, kampa wote ya kiasili na isokuwa ya kiasili kwetu, kumwambia hii hapa michi ya kigeni haikuweko. Unaelewa bwana?
Asante sana.
Na wote akakubali. Nikamwambia sasa, maana chukenda siku moja akaniuliza kwamba nataka kukuuliza mbuyu, maana watu wengine wasema hii mibuyu ilikuwa kwa watu wafalume waliokufa, kwamba hapana, urongo. Hii ni michi umea tu pale mahala ambapo kwa kwamba walikuwa wakikaa watu wakila kila zile zichu tu humea mingi.
Maana yake pana rutuba.
Sasa akaniambia sasa nipane habari, huu una faida gani? Kaambia huu una faida, watu fanya nguo. Zamani huu ulikuwa watu wakishona nguo, na hata upande za Uganda kwa wapi ushona nguo zile za nini za ule mbuyu, maana ukitoa ile ngozi yake ndani ile ufanyia kila kitu. Kwamba zamani ilikuwa ndizo kamba watu wakifanyia za mfahamu
Na maji mengi sana.
ewa maana wakifanyia kamba.
Kamba hizi alikuwa kuna kamba hapo zamani zikiundwa mitepe ya machanga zikifanywa kwa ule mbuyu zamani. Umefahamu? Ule mbuyu ulikuwa una mambo mengi sana. Umefahamu eh? Na baganga wana kazi yao nabo huchumia kwa mambo yao.
Sana.
Umefahamu eh? Lakini kitu kilikuwa kina manufaa makubwa sana.
Waganga hutumia vipi?
Unajua, na hutumia kwa madawa. Baganga wale hufanya ni nchi kubwa ule kwa sababu kwenda kufanya uneno kama falume bakuru majini mikuru. Wale waganga pale ule nchi kubwa. Ile miganga ile. Wao ni kule Giriamani ukenenda tuona wangine wajenge jumba chini ya ile mibuyu. Chini ya mbuyu jenge. Ule huwa ni mdhimu wake.
Sasa tuko na mti mmoja, mcha wa eda, hutumia vipi mcha wa eda?
Mchwaida.
Mcha wa eda ule.
Mcha wa ncha. Chale ni jichi la majini liko hapo kula.
Wanawake walikuwa hutumia ule kwa mfano.
Ule baganga huchumia majani yake kufukizia kiwa mtu ambaye amepata jini. Yale majani yake kutanganyisha bana masobo yake na chuzi cha na kato ya punda. Wakamfukizia lile jini lipate kukimbia. Mfahamu eh? Ule ncha ni nchi wa ule ni nchi wa majini haswa.
Na kwa nini kuitwa mcha wa eda?
Mne watu wa zamani walipokenenda zamani eda aliponchumbuli akiwa amekufa mwanamke amekaa ndani, eda zamani ilikuwa kichundwa ama kucha akiatolewa na nini zake kijolewa wale mwanamke pikifungwa, kisha siku ile ya eda hushuka tena kuna nchu maalum hufanywa nkache kijojo. Sasa hutukuliwa ile mpaka katika nchi ucho ncha zikazikwa zile zishu, ndipo kaitwa cha waeda. Ule mwanamke mwenye eda huenda kukafukuliwa pale, zile zichu uchafu wake wote pale uko edani, ukandoka kule katika ule mcha. Mila zamani, watu wa zamani, ndipo kaitwa cha waeda.
Sawa.